Lakini NANDY, pamoja na wote tumezungumza sasa mambo mengi, mambo ya vyakula, kupanga meza, lakini nataka tuzungumze sasa kuhusu Koffi. Koffi alikutafuta wewe au wewe ulimtafuta Koffi?
Nimemtafuta. Nimemtafuta mimi. Kipindi alivyokuja Tanzania na nilivyosikia tu amekuja nilikuwa very interested kutaka kufanya naye kazi. Kwa hiyo alivyoenda kwenye interview akaimba Kivuruge, ndo nikawa sasa na ule moyo kwamba kumbe labda swala linaweza likatokea lolote. Kwa hiyo nikaomba management, nikampigia Boss Kusaga kwa sababu najua ni rafiki yake anisaidie, then wote wakafanya effort ya kuweza kumpata. Na yeye mwenyewe alikuwa yuko willing, na mimi nakumbuka nilikuwa niko Kenya, nilikuwa niko kwenye media tour. Akaenda producer akamrekodi, akaingiza njia kabla hata mimi sijafanya chochote. Nilivyorudi nikakuta kashaingiza kila kitu na mimi ndo nikaeka. Kwa hiyo kuna marekebisho madogo nikamwambia hii ni frame, siku ambayo utakuja nijikusanye kusanye hela zangu, siku tukimleta ndo tutaifanya ile proper, tutashoot video. Na siku imetimia nikamleta, tukaja tumefanya video, ameshaondoka ya.
Sasa unajua umekuwa ni mwanamuziki na ni msanii wa Bongo Flava tofauti, kwa sababu wengi wanaamini kwamba mtu akifanya kitu labda msanii mwingine ametangulia kufanya kitu, wewe kufanya kitu kama umemuiga. Sasa ukiona kama labda kwa sababu Diamond alifanya naye na mimi nataka kufanya naye, hiyo wewe haikuchukulia uzito?
Sasa na watu waliofanya naye huko Kongo wapi, wanawake sema tumewaiga. Unajua kitu kizuri kinafuatwa. Koffi ni msanii mkubwa sana na anaweka alama.
Ya, ni kweli kabisa.
Oh, imagine Diamond atakuwa ni msanii mkubwa duniani Diamond, na Koffi pia ni legend, ameshafanya vitu vingi sana. Diamond amfikii Koffi kwa vitu alivyovifanya, lakini kumshirikisha ni heshima na amemwekea alama pia katika muziki wake. Nani ambaye hataki?
Hata mimi ningekubali.
Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya. Yaani sikuona sio mbaya. Kwa hata kama yeye alivyotoa hivi nimeona yes, imemfanya pia ionekane okay, pia si wa Tanzania tuna nguvu ya kufanya na watu wakubwa kama hao. Na mimi nikifanya naonekana tunazidi kupeperusha bendera yao.
Hapo kwa Diamond jana alifanya interview na ali appreciate kile ambacho wewe unakifanya, na kitu kingine aliulizwa kuhusiana na kutokufoliana, wewe haujamfollow na yeye hajakufollow. Yeye alitoa sababu zake, natamani kusikia na sababu zako pia, wewe haujamfollow Diamond.
Sijui kiukweli kwa nini. Unajua napo hivi vitu vinatakiwa nini ile unajua mimi pia na Bro Diamond hatuna ukaribu sana. Umeona, unajua pia kufollowiana sio tu follow tu. Yaani kuna ule pia ukaribu fulani, kuzoeana na nini, umeona. Lakini hana private, nikihitaji kuona lakini naona. Naingia naona. Hata mimi sina private, najua hata akitaka kuna kitu anataka kukiangalia ataona. Lakini we are good. Yaani sio kama hatuko karibu sana, tuko vibaya, hapana, we are good. Yeah.
Kuna plans labda za kufanya naye kazi?
Bwana. Of course. Msanii mkubwa na ningependa kufanya naye kazi. Unajua kila kitu ni mipango. Tafanya.
Na mimi ninachokiamini Diamond hajawahi kusikia kutoka kwako kwamba unataka kufanya naye kazi. Yaani leo ndo kwa mara kwanza umeamua kusema kwamba huko tayari kufanya kazi na Diamond. Na mimi anaweza kukupigia leo Diamond na NANDY tufanye kazi. Uko tayari?
Asubuhi tu. Tutaenda kufanya naye, hamna shida.
Okay.
Ni brother.
Yeah, kwa
Sawa, mimi nataka nijue kitu kimoja. Baada ya Koffi kuja, nilikuwa nikipitia mtandaoni naona mashabiki wengi sana wanamshambulia mchumba wako. Bro Billnass kwamba amekuwa mnyonge sana Koffi alivyokuja, wanamsema sana mtandaoni. Nataka nijue take yako ni nini baada ya kuona fans wanamshambulia Billnass kwa kitu kama hichi.
Bwana always waga anamshambuliaga maskini ya Mungu mtoto wa watu. Ni yuko sio mnyonge, yeye ni mpole tu, always yuko vile mpole. Na kila hatua yupo, kwanza airport, sijui hapa, yani kila mahali, sema tu anakuwa tu nyuma ya kamera kuhakikisha vitu vya mwanamke wake vimeenda sawa. Hakuna chochote ambacho kimemfanya sio aweje wa nini. Na alikuwa yuko fresh na kofia anapiga tena, alikuwa anamuita the fiance. Amuiti jake. The fiance, yani kama fiance wangu, the fiance anamuita, wanaongea. Yeah.
Zungumziaje hili?
Nimefurahi. Nimefurahi sana. Wewe unajua haya mambo watu wanakuwaga wanakaga vikao miezi mitatu minne, vichani pate waletewe vitu kama hivyo. Lakini nimeletewa. Sijaolewa, sina harusi, sina chochote. Nimefurahi.
Okay. Kwenye meza watu wamekuchamba sana, hujui kupanga meza na nini. Nani alipanga siku ile?
Watu tofauti tofauti. Kulikuwa kuna house girl wangu, dada wa kazi, kulikuwa dada wa kazi wa mama yangu kwa sababu babangu alikuwepo hapa, alikuwa anaugua kidogo. Kulikuwa kuna rafiki yangu, kulikuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo katika ile haraka haraka kila mtu analeta cha kwake. Huyu anaweka cha kwake, kwa usikuwepo katika upangaji.
Na ulivyoona ulifahamu kabisa kwamba kuna shida hapa, ili jalo hapa sio sawa.
Sikuona jalo muda huo. Kiukweli mimi nilikuwa nimeconcentrate na mgeni. Umeona? Majalo yangu katika anacheka kwa sababu yalipangwa ni yangu, lakini katika maisha kuna vyombo vile, kuna vyombo vizuri, kuna vyombo vya kawaida versus, kwa sababu huwezi vyote vikaa viko fancy. Umeona, lakini wao katika upangaji waona ni sawa, umeelewa, yani ni sawa tu. Labda ningepata muda ku concentrate nisingekuwa hivyo, kwa sababu unafanya vitu vingapi au unanunua vitu vingapi nishindwe kufanya vitu setup, kani hata mtu setup 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 tunaweza kufanya, lakini siku concentrate, nilikuwa niko zangu excited na mgeni wangu kakubali kuja kula kwangu, na tulikuwa tumesha set na studio, najua hapa tunamalizia kazi yetu vizuri. Kwa hiyo baadaye yani video nimeshapandisha ndo naona mbona kama watu wanasema mbona nasema nini bwana, achana nao. Nika mimi sijaifuatilia. Niliona imekuwa kubwa, yani watu wanazungushia, si ndo naanza sasa naingia kwenye comment nasoma hujafanya hivi na hivi na hivi, naingia naangalia video. Ah, kweli kuna majalo, naingia he, kweli majalo yapo. From pen nalitafuta, he, kweli lipo. Kwa hiyo nikaona okay, ni accident ambayo imetokea ambayo huwezi kuifuta.
Nataka nijue sasa, baada ya watu kushambulia michambo ya kutosha, ulichukuliaje kwa upande wako?
Mimi kawaida nimeshachambwaga sana. Kuna mambo makubwa yashanitokea nishachambwa nayo. Mnachukulia kawaida tu. Na unajua mafans sometimes wanakuwa wanapoongea unakuwa unajifunza, hata kama watakuwa wanakukera, lakini unachukua kimoja kwamba kumbe inatakiwa iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Na nilikuwa baadhi hapo kwa sababu sawa kuna standard ambayo ninayo, lakini kuna standard ya kisasa zaidi ambayo labda nilikuwa sijaji update. Busy na vitu vingi. Kwa hiyo vitu sio vya meza sio manini, ni mtu ambaye unashinda sana nyumbani. Kwa hiyo ikanifanya nianze kufuatilia Google nione okay hivi na hivi, kumbe sasa hivi mambo yanatakiwa yawe hivi sana. Na dada Dina alivyonipigia nilimuelewa, akaniambia bwana watu wanaongea hivi na hivi na hivi na hivi, lakini what ninachotaka kukifanya ni kuletea vyombo futu kukufundisha jinsi ya ku set. Kama hamna shida mimi na ulete hakikisha sio vya kutosha. Kwa sababu utakuwa umenipunguzia bajeti ya mwaka huu, mimi mpare. Kwa hiyo nifundishe, hamna shida. Then wamekuja.
Watu wanasema baada ya kile kichambo usiku kampeleka Dina, wakamuita mpishi kabisa kwa ajili ya kumpikia Koffi na vitu kama hivyo.
Na bwana, ile ilikuwa ni ratiba ipo ya siku yetu. Kwa tunajua tukila mchana usiku tulialikwa kwenda kule, tulikuwa tuko na boss Kusaga, ni yeye ndo alioffer ile dina. Na kwa sababu na nilikuwa ni rafiki yake sana.
Hebu kwanza kwenye hili watu wanalizungumzia. Unajua wengi wakati ulivyoweka vyombo wakajua kabisa moja kwa moja hata jikoni uingii. Hebu weka wazi kuhusu hilo.
Mimi kiukweli kuhusu swala la kupika niko vizuri sana. Katika ukuaji wetu swala ambalo tulikuwa tunapigwa nalo sana ni kupika. Kupika na kufua nguo za ndani.
Oh.
Mamangu alikuwa anatunyosha sana kwenye hilo, kufua nguo za ndani, kujisafisha na kupika. Ni vitu ambavyo tangia tukiwa wadogo tumefundishwa sana. Kwa mimi napika kila kitu. Ndio maana mimi napenda sana kupika. Japokuwa kuna majalo manini manini, ndio maana nikuta hata kucha siweki sana kwa sababu nina boyfriend. Umeelewa, lazima ale.
Kwa hiyo ni wife material. Maana yake walishakuponda sio wife material nini mambo mengi.
Sasa mimi siwezi kumuonyesha mtu kama ni wife material kwenye Insta, lazima nikuletee unanti.
Sawa, tukiacha juzi alivyokuja Koffi, ulipanga meza na vitu kama hivyo. Nataka nijue mara ya mwisho ni lini alikuja mgeni kwako na ukafanya set kwenye meza?
Mwaka jana sijawahi kuaga na mgeni hapa kwangu, wala mwaka huu ndo zaidi ya Koffi. Ukiangalia mwaka jana kwanza makorona manini ilikuwa imepamba moto, kwa hiyo mambo ya kutembeleana yalikuwa hamna. Mwaka huu tumeanza niko busy, mara nimeenda Zanzibar, sikuwa na wageni kwa kweli. Na ndio maana labda. Kwa hiyo ndio tumepata mgeni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.